Kutoka Garissa tuelekee kaunti 017 Makueni, ambapo wakulima katika eneo la Kibwezi wanakadiria hasara kubwa baada ya ndovu kuvamia mashamba yao na kusababisha uharibifu mkubwa. Wakulima hao sasa wanalitaka shirika la wanyamapori kuchukua hatua haraka kuwadhibiti wanyama hao.
Wakulima hawa kutoka vijiji vya Masaku Ndogo, Changinywa, Nyayo na Matikoni wameamkia hasara kubwa kutokana na uharibifu uliosababishwa na ndovu ambao wameharibu mboga, ndizi, miogo na maembe. Wakulima hao wakisema kando na ndovu wanasumbuliwa na wanyamapori wengine kutoka kwenye mbuga ya Tsavo Magharibi.
Sikia mlio wa ndovu ikiharibu mali yangu kule shambani, ikaharibu, nikaondoka nyumbani na kikuba, halafu nikapika nikafukuza hiyo ndovu na iliharibu kwangu sana. Ya mapapai, halafu mandizi, mihogo ikaharibu zote na maembe.
Nililima mahindi pia viboko wakaingia. Saa hii nanunua chakula na ni mimi najitegemea, mzee wangu hayuko kibarua, ni kutafuta tu hivi kuhustle. So naomba tu serikali isikie kilio changu na inione tu hali nilivyo.
Haya, kuna hiyo ndovu, kuna kiboko, nyani wanatusumbua huku mchana, tunashinda na nyani wanatusumbua usiku, kiboko ndio hao, nyoka huku huwezi tembea usiku, utauliwa na nyoka. Kuna mnyoka kubwa sana.
Wakulima hawa sasa wanaitaka serikali kuwafidia, kwani wengi wao wamekuwa na mikopo na kilimo hiki ndicho tegemeo la maisha yao.
Ng'ombe wakishakula shamba la mtu, sisi tunagharimika kulipa. Ikiwa serikali ina uhakika hii ni mali yake, lazima isimamie gharama. Kitu cha pili, huku kwetu sisi tunategemea kilimo, hatuna maofisi tunaopata pesa. Ofisi yangu ni shamba na niko na watoto wako shule, mmoja iko university na wawili wako secondary.
Kuna vikundi tunaingianga, tunachukua pesa, tunaenda kununua mbegu, tunakuja kupanda. Sasa kuharibiwa hivyo kurudisha ni sijui tutarudishwa aje na hizo nini loans. Mnaambiwa mnakuja kuchukuliwa mabati, mnachukua na saa hizi zenye umepanda hakuna kitu chenye umechukua. Zote zimeharibiwa.
Hiyo maembe ndio nilikuwa nifikirie kuuza, nitegemee kuuza na kulipia watoto shule yangu. Sasa hivi ndovu ikamaliza.
Tatizo la wanyamapori linaendelea kuwasumbua wakulima wanaopakana na mbuga ya Tsavo, wito ukitolewa kwa serikali kutafuta suluhu la kudumu kwa masaibu ya wakulima hao. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.